Kwa hivyo nitamuinua ndugu yetu moja Ibrahim atupe mawili matatu, ndio tutakuwa tumemaliza mambo yetu. Na tuko na mkubwa wetu hapa Ali bin Hussein Badawy. Huyu ndio ni mkubwa wetu katika family ya mzee, ndio ni mkubwa wetu kabisa. Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sharafu kubwa kwangu kukaribishwa na wakubwa zangu waliokuwa hapa, akiweko kaka yetu mkubwa Sharifa Ali hapa, kuja kusimama na kupata bahati kidogo ya kumwelezea mtu ambaye kwamba ulimwengu mzima unamfahamu kwa kazi aliyoifanya kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni sharafu kubwa sisi tumepata kuja kumzuru. Kwa dakika chache hizi nilizopewa nataka kuzungumza kwa haraka haraka kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa kama nilivyoambiwa. Lakini kabla ya kumuelezea kwa uchache, nataka kuelezea kwa nini tunakuja kufanya ziara na ni ishara kutoka wapi. Kuja kufanya ziara hatujakuja kufanya kwa akili zetu, bali ni ishara kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotuambia kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha fa innaha tudhakirukumul akhirah. Anasema nilikuwa na wakatazanyie kufanya nini? Kuzuru makaburi. Kisha baadaye akasemaje? Yazuruni makaburi, kwa sababu hayo makaburi yanafanya nini? Yanatukumbusha akhera. Na wanawazuoni wenyewe wanatuambia mahali popote utakapokuwa umepewa amri au umeashiriwa kufanya kitu fulani, basi kuna vitu viwili vinapatikana. Jambo la kwanza linalopatikana katika amri uliopewa, kunakuwa kuna hikma ya lile jambo ambalo kwamba umeambiwa ufanye nini? Ufanye. Na jambo la pili, kunakuwa kuna athar inapatikana katika amri kama ile, yani ibar na mazingatio, kwa nini umeamrishwa. Na mfumo huu upo hata katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kuwa akituamrisha jambo lolote, basi kunakuwa kuna hikma ya lile jambo, alafu baadaye kuna athari inapatikana katika kulifanya lile jambo. Na moja katika mambo ambayo kwamba ametuashiria katika Qur'ani ni pale alipotufaradhishia nini? Ibada ya siyam. Akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum, nyie ambao kwamba mmeamini, imefaradhishwa kwenu ninyi siyam kama ilivyofaradhishwa kwa watu ambao kwamba wamefanya nini? Wamepita. Kisha baadaye sasa akaeleza athar ambayo kwamba inapatikana kutokamana na nini? Na ibada ya siyam. Akasema la'allakum, athari ndo hiyo, ili muweze kuwa nini? Wacha Mungu. Na kwa nini nimeelezea masala ya athar? Kwa sababu tukija kufanya ziara hapa, jambo la kwanza tunapata sisi kukumbuka nini? Akhera. Lakini jambo la pili ni haya tunayoyafanya, kusoma Qur'an na kumuelezea mtu ambaye kwamba tumemkusanyikia mambo ambayo kwamba aliokuwa amefanya nini? Amefanya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ka aya niliyotanguliza, anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mahalu shahidi hapa katika athar. Turudi katika tafasiri za ulama, wanasema hii athari ni kitu gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nuhyi wa naktubu, tunaandika mambo ambayo kwamba wamefanya nini? Wameyatanguliza. Ikiwa wewe umetanguliza mema utaandikiwa mema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wanaktubu, tunaandika ma qaddamu, ambao kwamba wametanguliza, wa atharahum, na athar. Sasa athar ni kitu gani? Tuangalie wanazuoni wa tafsiri wamesema nini katika tafsiri ya Saad na tafsiri ya Imamu Tantawi na pia tafsiri ya Tabari. Wamesema athar ni yale mambo ambayo kwamba yatazungumzwa baada ya mtu kufa.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema wanaktubu maqaddamu wa athara. Kwa hiyo tunaeleza mazuri aliyoyafanya na tunamsomea Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaziandika. Kwa hiyo tukielezea Al-Habib Hussein bin Ahmad Badawi alikuwa ana tabia nzuri, ana unyenyekevu, ana akhlaki mzuri, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Na tukaambiwa tuje kufanya ziara, kwa sababu tukija kufanya ziara kwanza tunapata ibara kukumbuka, alafu athari inamfikia yule ambaye kwamba tumefanya nini? Tumemkusanyikia. Kwa dakika hizi chache nataka nimuelezee Al-Habib Hussein bin Ahmad Badawi kwa uchache, kwa sababu historia ya maisha yake ilikuwa ni kama hizi musalsalati hizi. Yani ni historia ambayo kwamba imebeba kama movie yani kama tarehe fulani ya Uislamu, namna alivyopata shida kueneza dini, mambo aliyoyafanya katika kufundisha watu, madrasa na misikiti, mpaka kufungwa jela. Kwa hiyo ni kama mfumo wa movie uliotengenezwa. Kwa hiyo ukitaka kuielezea historia ya mzee yote, tutaswali Ijumaa hapa hapa na alasiri itatukuta hapa hapa, hatujaimaliza. Kwa hivyo sisi tutaelezea part halka, baadhi ya halka ambazo kwamba alikuwa anazo Al-Habib katika maisha yake, alikuwa vipi anaishi na watu, kidogo tu, na ndio tupate athari ya kumuiga, tujifananishe na yeye, na Mwenyezi Mungu azidi kumwandikia mema kwa ajili ya kuyataja yale ambayo kwamba amefanya nini, ameyafanya. Jambo moja ambalo kwamba nataka kuzungumzia ni kuliendeleza jambo la Al-Habib hapa, Al-Habib Saleh aloelezea kuhusiana na mzee, muamala wake na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Al-Habib Hussein bin Ahmad Badawi alikuwa ni mtu wa i'tibari na watu. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana mazingatio makubwa sana na jamii inayomzunguka. Kila mtu ambaye kwamba alikuwa anamzunguka alikuwa na mazingatio naye. Yaani kuzingatia, kujua huyu mtu anatakiwa kupewa heshima gani, huyu mtu anatakiwa afundishwe vipi. Na jambo moja ambalo kwamba alikuwa analo kila mmoja anajua ni namna alivyokuwa akiwaheshimu watu, mpaka wanafunzi wake, mpaka watoto wake, wake zake, wote alikuwa anawapa heshima ya hali ya juu. Na mmoja kama tuliloambiwa hapa ni ilikuwa akiingia hata mtoto wake ama akiingia kimtu ambaye kwamba ni mjukuu wake, alikuwa akifanya nini? Akimsimamia. Mpaka muda mwingine mzee anamwambia, we mwanangu, wewe mbona unanisimamia? Mzee anamwambia, sawa, wewe ni mwanangu, je, nisisimamie hii ilmu uliokuwa nayo? Je, nisisimame kwa ajili ya wewe kuja kunitizama mimi? Alikuwa anamzingatia kuwa huyu mtu ametoka mbali, ametoka alipokuja, amekuja kufanya nini? Kunitizama mimi, lazima na mimi nimzingatie, kumuonyesha na muheshimu. Alikuwa akiwazingatia mpaka watoto wadogo wa madrasa wakienda kumtembelea. Mmoja katika mambo ambayo alikuwa akiwauliza, akiona ni kijana mdogo anamuuliza, wewe unaitwa nani? Unatokea wapi? Atamwambia labda natokea Uganda, natokea Kongo. Yule yule kijana atakuja wiki nyingine na anamkumbuka kama ni yule yule kuja, lakini atamuuliza tena swali lile lile, wewe unatokea wapi? So kwa hajui. Hii wanazuoni wanaita tajahulul arif ala wajhi tasliya, kumuuliza mtu kitu ambacho kwamba unakijua lakini kwa ala wajhi tasliya, na kwa ajili ya kumpumbaza. Na lugha hizi Mwenyezi Mungu pia amezitumia katika Qur'ani. Amewauliza mitume wake mambo ambayo kwamba anajua. Amemuuliza ya Musa, ma wa matilka biyaminika ya Musa, umebeba nini katika mkono wako? Lakini Mwenyezi Mungu anajua Nabii Allah Musa amebeba nini, lakini alikuwa anamfanyia nini? Taslia, anampumbaza. Kwa hiyo Al-Habib alikuwa anamuuliza kijana kama yule, unatokea wapi, unaishi? Alikuwa anamuonyesha kuwa mimi nakuzingatia, umekuja kunisalimia na mimi nakuheshimu, ndio maana nakuuliza mambo kama haya. Bali si watu tu, Al-Habib Hussein bin Ahmad Badawi alikuwa akiwazingatia mpaka wanyama waliokuwa wakimzunguka. Wanyama vipi? Tutasema ni yale mambo ya lakini alikuwa akiwazingatia wale wanyama. Tulikuwa tukikaa na yeye katika nyumba, kulikuwa katika kila nyumba, ikiwa ni Lushoto, ikiwa ni Mamburui, ikiwa ni Lamu, kulikuwa kuna sahani za paka. Yaani kukiwa sisi tunataka kula chakula, tuna sahani zetu. Kabla ya kutia chakula alikuwa ananiambia kuna sahani, kuna chakula cha paka, leteni kwanza hapa. Na alikuwa akituambia hawa mapaka hawa ambao kwamba tunakaa nao wanatutegemea sisi. Hivyo akija kula tukiwapiga mateke, nani atawapa chakula?
Naam, asante. Kwa hiyo alikuwa akiwazingatia, na ukitaka kujua alikuwa akiwazingatia wale paka, ilikuwa ikifika wakati wa kula hawatusogelei sisi, kwa sababu wanajua akinisogelea mimi atakula teki. Wote walikuwa wanaenda kwa mzee. Ama jamani ni uongo? Walikuwa wanakaa karibuni katika miguu ya mzee, kwa sababu wanajua huyu atatupa chakula. Sio kuwapa chakula, mpaka vyombo vyao vipi ananunua. Swa hiki ni sahani ya paka. Na si paka tu, mzee alikuwa akiwazingatia mpaka ndege. Wakati wa umri wake ulipokuwa mwisho mwisho, wakati yuko Mambrui, ilikuwa ikifika saa 10 kuna sehemu anatoka pale kupata pata chai kidogo na kahawa, wageni wake wakija kumtembelea wamkute pale nje. Katika vitu ambavyo kwamba alikuwa akitoka navyo pale nje, alikuwa akiwaambia kaniletee tasbihi yangu, kaniletee miwani yangu, alafu kaniletee kikebe changu cha mchele. Kile kikebe chake alikuwa anaweka mchele, wale ndege ambao kwamba wako pale wanarukaruka akiwarushia, wanakuja kula ndege. Mpaka wakazoea pale Mambrui, ndege wakazoea. Ikawa ikifika saa 10 wale ndege wanafanya nini? Wanakuja pale. Washajua kuna mtu anatuzingatia hapa, tutapata chakula. Na ajabu maskini alipopata ugonjwa tu ikawa hawezi kutoka tena, wale ndege waliondoka, wakawa hawako. Kwa hiyo alikuwa na itibar na jamii inayomzunguka, mpaka watoto wadogo ambao kwamba hawawezi kuzungumza alikuwa akiwazingatia. Ilikuwa akisafiri labda anakwenda Mambrui, anakwenda Lushoto, anakwenda Lamu, popote anapoenda, kabla hajaingia alikuwa anasema kuna watoto mimi wananipokea. Maana alikuwa akiingia tu mzee, akishafungua mlango kuna grupu la vitoto vidogo vinakuja vinamsalimia. Akasema hawa watoto wananiheshimu mimi na mimi lazima niwaheshimu. Ikawa kabla hajaingia katika mji ananunua pipi. Wakifungua tu mlango watoto wanajua kuna kitu tutapewa. Anawazingatia mpaka watoto wadogo. Marafiki zake ambao wako hapa walikuwa wanasema, wakiingia kwa mzee wanasema tuna kitu gani sisi mpaka Sharif Hussein alikuwa tukiingia anatusimamia. Kashabani Rurongo manager ni mzee, wakiingia wao mzee alikuwa anasimama. Wengine wanamwambia mzee, sisi hatuna ilmu, hatuna utukufu, hatuna pesa, mbona wanatusimamia? Yeye anasema hilo lililowafanya kutoka huko kwenu kuja kunisalimia mimi nalizingatia. Kwa hiyo jamii yake yote ilikuwa akiizingatia kama wale walivyokuwa wakifanya nini, wakimheshimu. Kwa hivyo kwa hayo machache tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuweze kuwazingatia watu wanaotuzunguka kama alivyowazingatia yeye. Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyozungumza matukufu amzidishie huko aliko. Tuna hakika yuko pema, lakini azidi kumpandisha daraja inshallah, na kwa baraka zao na fahati zao, na sisi Mwenyezi Mungu atutengeneze mioyo yetu, tuheshimiane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.